Mtazamaji wa Jilungemedia, nipo na kocha wa Pamba FC kuelekea kabla baada ya mechi ya dhidi ya Simba. Kocha ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo, tathmini nzima ya mchezo ambao umeuona na kulingana na matokeo ambayo umeweza kuyapata.
Mchezo ulikuwa ni mzuri wa pande zote mbili, na Simba walikuwa wamepania kupata magoli kwenye dakika za mwanzo mwanzo, lakini technically tulikuwa tumeweza kustahimili mpaka imebaki kama dakika 5 kufikia half time ndio akapata lile goli moja. Kwa hiyo tumekwenda half time, tumekwenda kurekebisha makosa na kujitahidi kufanya substitution kidogo sehemu ambazo zimepelea. Lakini bado wachezaji wangu wamekuwa ni wazubavu, hawakuwa wanachangamka, hawakuweza kuziba penetration passes za wapinzani na walikuwa wanakabia macho. Kwa hiyo hiyo imepelekea kupoteza. Kama unavyojua timu za wenzetu experience players ni wengi, nazungumza wachezaji wa kigeni wako zaidi ya 9 na wazawa wapo, lakini wanachezea national team. Kwa hiyo ukichanganya mchanganyiko huu alafu nakuja kucheza na timu kama yangu ya Pamba, of course uzidiano lazima utakuwepo mkubwa sana. Kwa hivyo
Umesema kwenye swala la defensing hamkuwa sawa kulingana na aina ya matokeo ambayo mmeweza kuyapata, mmeruhusu magoli 4. Unadhani matokeo haya na performance ya Simba ambayo umeionyesha kwenye mchezo huu ndio kikubwa ambacho pengine kimepelekea kwa namna moja ama nyingine Pamba kwenye ligi ya daraja la kwanza kutokufanya vizuri, swala la defense?
Swala la defense bado halijawa vizuri, naenda kulifanyia kazi bado. Midfield vile vile bado, mbele kama ulivyoona alikuwa ni mpambanaji moja tu, Malulu ndio alikuwa anapambana sana, kwa hiyo na forward line nao bado. Kwa hiyo napata muda wa kwenda kurekebisha hayo matatizo ili kufanya vizuri kwenye mechi mbili zilizobakia za championship, ambapo tutacheza na Mwadui alafu tutarudi tena Mwanza kwenda kucheza na Fountain Gate.
Matarajio yako sasa kwenye hizo mechi mbili ambazo mnaenda kwenda?
Ni zote ni kushinda. Tumejifunza, wameona wachezaji, kwa hiyo na mimi naenda kusahihisha makosa ambayo waliokuwa wameyafanya ili kuyatoa makosa kuyaleta kwenye mazuri ili tuweze kushinda mechi hizo mbili zilizobakia. Nahitaji point 6 kwenye hiyo michezo iliyobakia ili kujiweka kwenye nafasi nzuri. Si ya kupanda ligi kuu. Timu za kupanda ligi kuu tayari zimeshajulikana, DTB na Ihefu. Kwa hiyo ni kubakia at least basi nafasi ya 3, ya 4, ya 5 kutoka kule kwenye ya 7 ambako tuliko.
Nimeshuhudia kiwango bora hasa kwa upande wa mchezaji wako ambaye ni John, nadhani kama sikosei.
Kwa upande wangu bado kama nilivyokuambia, wachezaji wangu tunahitaji kupata uzoefu zaidi. Na kupata uzoefu ni hii nawe ya mchezo wa leo imetupa uzoefu zaidi kuona wapi tuna mapungufu, wapi tukazibe, na imetufanya vile vile kujua msimu utakaofuata ni wachezaji gani kwa kariba gani tuwasajili. Unaona ni wachezaji gani watupishe. Hilo ndio kubwa.
Neno moja kwa wanapamba sasa huko Mwanza.
Waiunge zaidi timu yao, wasibeze, waipe support kwa hali na mali. Na upote watakapokuwa wanaona kuna mchezaji wana vipaji vikubwa zaidi kuliko hao waliopo, vile vile wanakaribishwa. Tunakaribisha ushauri.